Mambo vipi mtazamaji wa Umoja TV, na imani kabisa kwamba uko poa. Asante sana kwa kuendelea kuitazama Umoja TV. Nikushukuru pia kwamba tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, kwa sababu kama ushafanya hivyo pia tayari umekuwa mwanafamilia mzuri kabisa wa Umoja TV. Lakini pia usisahau kutembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la Umoja TV. Bana, leo ni exclusive interview nyingine tena ambayo unaitazama kupitia Umoja TV. Mimi naitwa Baba Karena. Leo tuko na Stino, kijana ambaye pia alishawahi kujitangaza kwamba yeye ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Leo tutazungumza mambo mengi kuhusiana na yeye, lakini vile vile pia kuna mambo mengi sana ambayo utafahamu kupitia yeye. Cha msingi endelea kutulia hapo ili uweze kujua kipi ambacho kinaendelea kupitia Umoja TV. Don't go nowhere, endelea kutulia hapo. Stino, mambo vipi mzee?
Salama za kwako?
Bwana fresh, uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Bana, ni muda kidogo ushawatangazia pia Watanzania kwamba wewe ni mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini pia kuna baadhi ya Watanzania mpaka leo hawajawahi kuamini kama hili ambalo ulilizungumza ni kweli. Una kitu gani pia cha kuendelea kuaminisha Watanzania ambao wanaitazama Umoja TV kwamba wewe ni mtoto halali wa Hamisa Mobetto?
Kwa upande wangu mimi ulikuwa wajibu wangu ni kusema tu. Kwa kuamini na kutoamini nahisi ni maamuzi ya mtu binafsi. Yes, hivyo.
Okay, na kuna wengine pia ambao wanafikiria hichi ambacho unakifanya sasa hivi ni kwamba unatengeneza kiki kwa ajili ya kuweza kutengeneza labda jina lako, maana kuna wengine pia tayari washaanza kukuona kwamba sasa hivi umeingia kwenye muziki, labda wanahisi hichi ambacho unakifanya ni kwa ajili ya kuweza kuboost muziki wako uweze kufika mahali. Na what's your comment kwa hili?
Sijawahi kutengeneza kiki na sijawahi kuwaza kufanya kiki. Mimi kila kitu ambacho nafanya kipo katika uhalisia wa maisha yangu. Kwa hiyo hata ninachoongea chochote kipo katika uhalisia wa maisha yangu, na kuhusu mziki ni kipaji changu. Kwa hiyo nafanya kwa kuwa ni kipaji changu pia.
Okay, kwa tangu kipindi ambacho umetangaza na kwamba wewe ni mtoto wa Hamisa Mobetto, kuna ushawahi kupata nafasi pia ya kukutana naye labda mkazungumza chochote, au yeye mwenyewe ashawahi kutafuta akakwambia chochote kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi?
Niliwahi kuwa na mawasiliano na yeye na pia nishawahi kuwasiliana na yeye pia Instagram. Kwa bahati mbaya kwangu, ambayo kwa bahati nzuri kwa yeye, kani block Instagram, kani block WhatsApp, kwa hiyo sina mawasiliano naye ya karibu tena.
Unahisi kwa nini kafanya hivyo?
Hajahitaji kuwa karibu na mimi ninavyodhani.
Kwa upande wako unahitaji kuwa karibu na mama yako, si ndio?
Nadhani kila mwanadamu anahitaji kuwa karibu na mama, lakini inafikia stage endapo mzazi hahitaji kuwa karibu na wewe, basi haitakiwi tena, inatakiwa iwe hivyo ambavyo ilivyo, basi acha tu iwe hivyo.
Okay, na vile vile pia tumeona tayari umeanza kuingia kwenye muziki, lakini pia tumeona pia ngoma umefanya na Barnaba. Kukutana na Barnaba kwanza, safari ilikuwaje mpaka mkaanza kufanya ile project?
Hiyo ilikuwa katika mihangaiko yangu ya kumtafuta mama. Kwa hiyo nilikuwa nahangaika na vitu viwili. Kitu cha kwanza ambacho nahangaika kumtafuta mama, cha pili nahangaika kuhusu kipaji changu. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anajaribu kunisaidia kwa pati yake yeye, ipi urahisi wa kusaidia. Kwa hiyo kwa upande wa Barnaba, yeye aliona pati hiyo ni nyepesi kwake yeye na ndipo kanisaidiwa.
Okay, na ni ulimfuata mwenyewe pale ukamwelezea situation nzima, au ni yeye mwenyewe tu labda uliwasiliana naye na akakuelewa ukaenda kufanya naye kazi?
Hapana, niliwasiliana na S9 ambao ndio mtu ambao nilimfuata ili anisaidie. Kwa hiyo bahati nzuri nilirekodi nyimbo pale na ikapendwa studio, kwa hiyo wao wakanisaidia kumpata Barnaba na kufanya kazi naye.
Okay, na ulivyokutana na Barnaba alikupokea vipi na kukupa ushirikiano pia kuhakikisha kwamba project yako inakamilika?
Hakunipokea vizuri kwa upande wangu, ila natumaini kwa nguvu ya producer C9 na watu wengine ambao walizunguka pale ndio waliopambana mpaka Barnaba akafanikiwa kufanya hiyo kitu na mimi.
Okay, na makubaliano ya kufanya labda kazi na Barnaba ni ulimlipa au aliamua tu kujitoa kwa ajili ya kuweza kusaidia kwa ajili ya kuweza kukamilisha hiyo project?
Yeye alinisaidia. Yes, kwa sababu sina uwezo kumlipa yeye. Hivyo.
Okay, na tuzungumze pia kuhusiana na issue ambayo ilitokea brother Dullysykes alokupiga kibao, na kwa wengi ambao tunatazama na tunavyomjua Dullysykes ni moja kati ya wasanii ambao pia ni ma legend kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia tunajua Dullysykes sio mtu ambaye ana vitu kama hivi ambavyo vilitokea. Hii kwanza situation ilikuwaje mpaka ukakutana na hilo tatizo, na nini hasa ambacho ulikifanya kikamkera Dullysykes mpaka akafikia yeye kukupiga kibao?
Nadhani yeye aliona mimi ni mtu ambaye namsumbua, ndipo ikafikia wakati amue kufanya hivyo. Ila kwa upande wangu mimi usumbufu niliokuwa nafanya nilikuwa nahitaji kitu kutoka kwake. Kwa hiyo yeye binafsi aliona namsumbua.
Baada ya tukio hilo kufanyika, iliishia wapi na mpaka sasa hivi situation ikoje wewe na Dullysykes?
Mimi nilipokea tu moja changamoto na bahati nzuri baada ya siku kwenda ishaikuwa kukutana na tushawasiliana, kwa hiyo sijai tena hivyo, yani akawa tu ni brother na mimi ni mdogo, basi na mimi kitu sijachukia moyoni, basi nimechukulia tu ni changamoto kwangu.
Okay, na vipi labda baada ya hilo tukio kutokea ni kwamba hujamtafuta tena na hakuna kitu kingine ambacho bado unaendelea kukihitaji kutoka kwake kwa Dullysykes?
Kwake yeye akihitaji kunisupport nashukuru pia, kwa sababu nahitaji support ya kila mmoja. Kwa ndio kitu pekee ambacho nahitaji kutoka kwake na mtu yeyote, so yeye tu.
Okay, na vile vile pia tumeweza kuona sasa hivi mama yako Hamisa Mobetto amekuwa ni mtu ambaye anajaribu kukaa mbali na wewe, lakini pia kuna watu ambao wanatamani kujua kwamba ni mtu gani ambaye anakusaidia sasa hivi katika shughuli zako za hapa na pale, ili pia tuendelee kuelewa au bado unaendelea kuhitaji tena msaada wa watu ambao watakufanya pia uweze kufanikisha kuweza kuonana na mama yako, lakini pia kuweza kufanya harakati zako nyingine za maisha hapa town.
Kwa sasa namshukuru Mungu nina mamangu mlezi ambaye ni Sister Fey, ndio mtu pekee ambaye ananisaidia. Mtu yeyote ambaye yeye ndio mtu pekee ambaye anasimamia kila kitu kuhusu mimi na kama mlezi kwangu, na ndo mama yangu kwa sasa. Yes.
Okay, na labda tukazungumza kwa Sister Fey kuamua kukusaidia, ni ameamua kujitoa kukusaidia katika hali gani, lakini pia ni vitu gani ambavyo amelenga kuweza kukusaidia wewe hasa?
Yeye kaamua kujitolea kuwa mama kwangu mimi. Kwa hiyo kaziba pengo la mamangu mzazi, kwa hiyo ananipa mahitaji yote ya mtoto kama anavyostahili kupewa kutoka kwa mama, ndio anayofanya yeye. Na pia namshukuru Mungu amesimama pia na katika upande wa kipaji changu, anapambana kuhusu mimi, nashukuru hilo pia. Yes.
Okay, na tuzungumze pia, tuliweza kuona juzi kati tulikuwa na tuseme Mbosso alikuwa katika shughuli yake ambayo ilikuwa anaifanya pia kwa ajili ya mtoto wake, na tulimwona mama yako pale alifika. Vipi, ulijaribu kupata nafasi pia na wewe kuweza kuhudhuria katika ile shughuli ambayo ilifanyika pale ili upate nafasi ya kukutana na mama yako kwa karibu zaidi?
Kwanza sikuwa na hiyo habari. Nilipata habari usiku wa siku hiyo baada ya tukio kufanyika, na nikagundua mama amefanya nini. Nikaona mitandaoni kwamba mama kapeleka zawadi ya shilingi 5,000, kitu ambacho mimi binafsi kiliniumiza. Nikaamua nitafute na mimi zawadi yangu kwa siku nyingine, nikajaribu kwenda. Yes.
Okay, kwa hiyo baada ya mama yako kutoa shilingi 5,000, we kama wewe kile kitu kilikuumiza na ukaamua kufanya tukio gani ili kwenda kufuta kile ambacho alikifanya mama yako?
Mimi binafsi nilinunua carton ya Pampers ambayo nilihisi na nilidhani na nikawaza, na kwangu mimi kitu ambacho ilifaa zaidi kwa kumpelekea mtoto nicho.
Ukifikiria labda hii inaweza ikaleta chochote kwako wewe na mama yako, kwa sababu aliweza kuona kama unaenda kumwaibisha pale, kama ikatoa 5,000 na wewe umechukua carton nzima ya Pampers kwa ajili ya kumpelekea Mbosso pale, ni unaweza ukahisi labda ni mazingira gani ambayo ulikuwa unaenda kumtengenezea pale?
Lengo langu sio kumwaibisha, lengo langu ni kwenda kutimiza kwamba mimi nahitaji kuwa karibu na wale, na pia nathamini uwepo wake Mbosso katika tasnia yetu ya sanaa, na pia yani hivyo mimi ni mwanadamu ambaye nahitaji kuwa karibu na watu wengi sana.
Sasa hivi tunaona na mdogo wako yule pale Nilan, vipi labda umepata nafasi ya kutaka kuweza kujua au kumfahamu lolote kuhusiana na hili ambalo linaendelea kwa mdogo wako Nilan pale ambaye amezaa na Diamond Platnumz?
Namuona mitandaoni, nashukuru mzima. Yes.
Okay, na unaweza ukamwambia nini sasa hivi labda, kwa sababu Diamond Platnumz sasa hivi anaweza akawa ni babako, kwa sababu ushasema kwamba Hamisa Mobetto ni mama yako, si ndio? Ni neno gani ambalo unalo la kuweza kumwambia Diamond kupitia Umoja TV pia akikutazama aweze kupata pia ujumbe kutoka kwako?
Nahitaji support yake.
Support gani ambao unahitaji kwa Diamond Platnumz?
Yeye ambao anahisi inafaa kunisaidia mimi, hiyo ndio ninayohitaji. Yes.
Okay, na tuzungumze pia ukapata nafasi ya kusainiwa pale WCB Stino. Hii ingekuwaje kwa upande wako, lakini vile vile pia unahisi kwamba ungefikisha wapi sanaa yako?
Cha kwanza nitamshukuru Mungu kwa sababu najua bado nafasi bado ipo na huenda inaweza ikafikia iko kitu kafanikiwa. Kwa hiyo nitashukuru Mungu na pia nitawashukuru walionifanya niwe hapo. Yes.
Okay, kuna situation ambayo sasa hivi inaendelea kwa msanii ambaye pia alikuwa anafanya kazi pale WCB, na hapa tunamzungumzia Harmonize, umeona, na imani kabisa kwamba unajua tukio ambalo linaendelea la yeye kutaka kujitoa pale WCB. Wewe unahisi kwamba Harmonize kwa pale alipo na muziki wake pale alipofika, unaweza ukahisi labda Harmonize anaweza kufanya nini katika muziki, au unahisi labda Harmonize akijitoa pale WCB basi muziki wake utakuwa tayari umekufa?
Binafsi huwa naamini kitu kimoja. Kila mmoja kitu ambacho anakifanya yeye ndicho kilichopo sahihi. Yaani kila mwanadamu kitu anachokifanya ndicho kilichopo sahihi kwake yeye. Kwa hiyo mimi binafsi sijaona kama kakosea, naona kama kafanya kitu sahihi kwake yeye. Kwa hiyo yeye kaona kwamba sasa hivi anaweza akapambana mwenyewe na anaweza akautimizia mahitaji ya mziki katika sanaa yetu sasa hivi yeye mwenyewe. Sawa. Nashukuru hivyo ameamua basi apambane. Hivyo.
Okay, na hapa katikati tumeona pia mama ni moja kati ya watu ambao tumeanza kuona naye katika muziki, tumeanza kuona ngoma zake pia, na we ni mwanaye pia, na imani kabisa kwamba ushasikia ngoma za mama yako. Comment yako vipi katika uimbaji wa mama, lakini ni kitu gani ambacho unahisi kabisa kwamba mama anafeli na mtoto wake unaweza kumsaidia?
Na vitu vingi sana vya kumsaidia mama, ikiwemo katika uimbaji, uandishi, sababu unajua mamangu sio mtunzi, kwa na uwezo wa kumsaidia. Ila pia naweza nikamsaidia pia katika upande wa uimbaji, sababu sasa hivi naona yupo sana Christian Bella. Kwa inawezekana pia labda Christian ndo anajaribu kumsaidia, lakini mimi pia na uwezo huo, na unajua kipaji cha kulisi kinakuwa zaidi ya mwenyewe, si unajua? Kwa na imani na uwezo wa hicho kitu. Yes.
Okay, na sasa hivi labda akikutazama kupitia Umoja TV, neno gani ambalo unatamani kumwambia ili aweze kusikia kwa sasa?
Neno ni moja tu, nampenda sana. Yes, hivyo.
Stino, tulishasikia pia kwa namna moja au nyingine mama yako Hamisa Mobetto alishasema pia atakusaidia kimuziki, na hatua mpaka sasa hivi inaendeleaje?
Nadhani kama ingekuwa ni kweli anahitaji kunisaidia, asinge ni block Instagram, asinge ni block WhatsApp. Kwa tukio la kwamba yeye kani block mimi inamaanisha kwamba ni dhahiri yeye hahitaji ukaribu na mimi. Kwa hiyo sidhani kama kuna msaada hapo kwake.
Okay, na labda kama alisema mwenyewe na Watanzania pia walisikia, unaweza kumwambia nini kuhusiana na hicho ambacho alikizungumza pia Stino?
Kama ni kweli anahitaji kunisaidia na mimi nahisi uwezo anao, na kama ni kweli basi anitafute mtoto wake anisaidie. Mimi nipo na bado nampenda. Hivyo.
Okay, na tuzungumze pia kwa hapa Tanzania, ni msanii gani ambaye unamkubali kinoma noma ambaye pia siku moja unatamani kufanya naye kazi?
Natamani kufanya kazi na wasanii wengi sana kwa sababu wasanii wengi ambao Watanzania wengi wanajua sana kuimba. Wasanii na wanafanya vizuri, wapo wengi sana. Na natamani nifanye nao wengi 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 mno. Kwa hiyo kwa yoyote ambayo nitapata fursa kufanya na msanii yoyote mkubwa, mimi nitashukuru Mungu kwa sababu najua ni njia ambayo ya wao, njia ya mimi kufika mbele zaidi ya hapo. Yes.
Hivi ulishawahi kufikiria kudate na star yoyote wa hapa Bongo, aidha msanii wa kike?
Sijawahi kufikiria, ila kuna kitu ambacho unajua, cha kwanza najua mimi bado mdogo, kwa hiyo sijawahi fikiria hicho kitu, lakini nimewahi kufundishwa kwamba chochote mtu yoyote ambaye atakuja moyoni mwako ukampenda, basi na imani nitakuwa naye.
Nani ambaye kwa upande mwingine Stino unamwangalia sana unasema da, bana, siku nikifikisha umri wangu bana, lazima nitaweka macho yangu pale katika mastaa wote wa Bongo?
Bana, kwa sasa hivi unajua nataka nifanyeje? Nitamwambia mamangu Hamisa Mobetto, yeye ndo anitafutie mtu.
Wacha wewe. Akikwambia chagua mmoja unamchagua nani?
Nataka yeye, yani yeye, kwa kuwa mimi nampenda sana mamangu Hamisa Mobetto, kwa hiyo yeye ndo anichagulie mtu wa kuwa naye. Atakayempenda yeye mimi nitampenda.
Au sio? Bana, mtazamaji wa Umoja TV, hii hapo ilikuwa ni exclusive interview ambayo tumefanya na Stino, na pia mengi umeyasikia kutoka kwake. Nikushukuru sana kwa ambao unaendelea kuitazama Umoja TV. Asante sana pia kwa ambaye tayari usha subscribe YouTube channel yetu. Cha msingi ni wewe kuweza kuingia pale YouTube, andika Umoja TV, kwa chini yake kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja maandishi yale. Kwa pembeni kuna kengele itatokea pale, bonyeza tena mara moja, utakuwa tayari usha turn on notification, utakuwa kwanza kupata story zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa hapa Umoja TV. Au vipi bana? Mimi naitwa Baba Claure, lakini pia niko na director wangu anaitwa Director Herman, ndo pia amesababisha interview hii iweze kwenda huko ambako wewe unaitazama kwa sasa, si ndio? Endelea kubaki na Umoja TV, baki na sisi.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.